Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena. Mimi majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali. Na watu wengi sana wamekuwa wakiongea ili swala kuhusiana na msanii wa Marekani P Diddy, au zamani alikuwa anajulikana kama Puff Daddy, lakini tumeona namna ambavyo ameweza kukamatwa kwa sababu kwanza ni mambo ameshtakiwa kwa mashtaka mengi. Shtaka la kwanza ni human trafficking, ambapo ni swala hili la kuuza binadamu, tunaweza kusema hivyo. Swala lingine hivyo kuwauza hawa na wanaenda huko kufanyiwa vitu vya ajabu, mambo kama hayo. Lakini swala la pili ni kuwa pia amekuwa akiwabaka na kuwalawiti na amelala na wanawake wengi kwa nyakati tofauti tofauti. Sema ndiyo, pale kwenye jumba lake amekuwa akifanya sherehe nyingi nyingi. Hilo swala la sherehe ni ukweli kabisa. Na hizi sherehe sasa anawaita watu na kila mtu, by the way, unajua ungependa uwe karibu na msanii maarufu kama yule P Diddy. Sasa uwe karibu naye pale, lakini sasa kumekuwa na mambo kadha wa kadha kuwa basi alikuwa akiwapa chakula na nini, anawawekea mle ndani, anawawekea madawa ambayo mwisho wa siku sasa najikuta tayari wamefanyiwa vitu vibaya. Hilo ni la pili. Lakini la tatu kuwa amekuwa akijihusisha na biashara za madawa ya kulevya. Biashara za madawa ya kulevya amekuwa akijihusisha nazo. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni jambo la tatu. Ndio mwisho wa siku sasa mashtaka yakaanza. Haya, ameanza mashtaka. Wasema P Diddy alikuwa ana taarifa kuwa atakuja kukamatwa siku ya Jumanne. Taarifa hiyo alikuwa nayo. Lakini matokeo yake hakukamatwa siku ya Jumanne, akakamatwa siku ya Jumatatu. Na hii siku ya Jumatatu ndio wakaja wakamdaka, kwa sababu kumbuke walienda kwenye nyumba yake hawakumkuta, kwa sababu sasa ndio hivyo wameshamtangaza kwa sasa huyu anapaswa kukamatwa. Na sisi tuliona baadhi ya picha, kumbuka nyinyi wenyewe, wakiwa wanaenda wa askari wa Marekani pale na nini kwenda kumkamata hivyo. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa na huku pia kumekuwa na story sasa mbalimbali, kwa sababu P Diddy amekuwa karibu na watu fulani fulani. Lakini P Diddy pia alikuwa ni njia ambayo ilikuwa ni kuweza kuwapandisha wasanii. Huyu P Diddy kwa ni njia ya wasanii kutaka kupanda, basi wanaweza wakapanda. Sasa mfano kumekuwa na tuhuma za huyu kijana huyu mdogo huyu kabisa huyu Justin Bieber kuwa yeye anasema eti analalamika kuwa vitendo alivyokuwa anafanyiwa vilikuwa sio vitendo vizuri. Lakini ukiachana na huyu, kuja kwa Usher Raymond. Usher Raymond amekaa kwa P Diddy muda wa mwaka mmoja hapo nyumbani kwa P Diddy. Kwa hiyo na yeye pia vile vile ndo matokeo yake wanasema basi na yeye itakuwa si ndo hivyo tena. Unajua tena, nafikiri mnanielewa nikiongea hivyo. Sasa mtoto sio riziki. Haya, ukija tena upande wa huku Afrika kuna nani huyu bwana wa Nigeria huyu? Nakumbuka msanii ambaye amepata tuhuma kubwa sana kwa sababu naye ameheng sana na P Diddy. Naye pia vile vile wanasema naye inawezekana mtoto sio riziki. Haya, ukitoka hapo sasa uje upande hapa wa hapa kwetu, tunaye Simba hapa, Simba Dangote, Diamond Platnumz. Naye pia vile vile tumeona story tofauti tofauti. Kwanza kuna kauli za Diamond ambazo yeye amesema kuwa mambo yaliyofanyika kule hayapaswi kuelezea huko. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na Watanzania ni wambea mno yani. Habari ni za P Diddy, P Diddy. Wameacha kufuata mambo ya msingi, wako na P Diddy, P Diddy. Diamond amefanya nini? Okay, sawa. Na yeye ameongea hivyo. Lakini akaja akaongea Babu Tale, naye ameongea ya kwake kuwa walikaa pale na nini muda mrefu, na P Diddy mwenyewe anawauliza huko kwenu ni jangwa tu, mna magorofa huko kwenu, mna nyumba na nini. Baadaye akapanda sijui juu, baadaye iko hivyo. Lakini akaja anampiga picha wa Diamond anaitwa nani? Lukamba, naye akaja akaelezea pia vile vile. Kwa haya ni mambo ambayo yamekuwa yakienda, na mambo haya yameathiri pia baadhi ya wasanii Huko huko nchini Marekani, kwa sababu kule watu wako very serious. Nilikuwa nafuatilia, wasema Jay-Z alikuwa akaunti yake ya Instagram ilikuwa na watu followers kama milioni 4 na lakini baada ya hii ilipokuja kutokea na amehusishwa pia Jay-Z na tabia hizi za P Diddy, followers wameshuka kutoka milioni 4 wamekuwa 900,000. Yani imagine, yani watu kutoka milioni 4 wameshuka mpaka 900,000. Lakini nafikiri ni Beyonce kama sijakosea, kwenye akaunti yake ya Instagram alikuwa na followers 320, na baada ya hii kutokea ya P Diddy wameshuka wamekuwa followers 315. Kwa ina maana watu milioni 5 wamejiondoa huko kwenye hiyo akaunti ya Instagram ya nani, Beyonce. Kwa hiyo mambo haya yote yako au yameenda kwa namna hiyo. Lakini yule nilikuwa namuongelea yule Mnigeria ni Burna Boy, ambaye naye pia vile vile unaona watu kidogo wameanza kushusha imani na kupunguza imani. Hayo nilikuwa nakupa taarifa uone taarifa za mambo zilivyo. Lakini mimi ninarudi pale pale. Ninarudi pale pale. Mtu mweusi ni mtu ambaye anatafutwa kwa njia yoyote ile, kwa njia moja ama nyingine. Usidhani kwa sababu sasa hivi hii kesi ni serikali ya Marekani ndio imeishikilia. Na P Diddy mwenyewe wakati amekamatwa ili atoke kwa dhamana aliweka dola milioni 50. Sasa jamani, natoa hizi dola milioni 50. Unajua dola milioni 50 ni kama bilioni 1 labda na milioni 300 za kibongo. Kwa hiyo akasema ninatoa hizi dola milioni 50 kama ili niwekewe dhamana, bail, niweke iwe dhamana ili mimi niweze kutoka. Lakini walikataa, wakasema hapana. Wanasheria wa P Diddy walikuja wakaongea pale na mahakama na nini, lakini wakasema hapana. Tena kapelekwa kwenye gereza ambalo ni gereza hatari, kwa sababu kule watu kufa ni jambo la kawaida tu, na wale wafungwa walioko pale ni notorious, wale ambao ni majambazi sugu ambao ndio wamekamatwa wamepelekwa kwenye lile gereza pale. Na wale pia kumuua P Diddy pale ndani ya lile gereza ni sifa. Kwa ndio maana unaambiwa P Diddy mwenyewe yuko kwenye high security, yuko kwenye ulinzi wa hali ya juu sana. Lakini wanasheria, kwa sababu serikali ya Marekani ikawa inaamini kuwa P Diddy hatakiwi kuchanganyikana na jamii kwa sababu huyu bwana ni mtu hatari mno kwa jamii. Na tayari hawa wanasheria wamesema jamani, huyu mtu tayari anapitia therapies kuwa aendelee kukaa sawa, lakini hana hatari yoyote, na by the way atakuwa chini ya uangalizi. Wasema hamna, lazima akae kule. Sasa narudi hapa kuwa ukumbuke hii ni mtu mweusi anatafutwa. P Diddy angekuwa ni mzungu asingefanyiwa haya leo anayofanyiwa. P Diddy angekuwa ni wa jamii ya kwao asingefanyiwa haya anayofanyiwa. Lakini P Diddy kwa sababu ni wa jamii hii ya ngozi hii ya kwetu hii, matokeo yake ndio maana mnayaona haya yanayofanyika. Swali tunajiuliza, huyu bwana alikuwa anafanya biashara ya madawa ya kulevya. Je, alikuwa anafanya na nani? Nyinyi wenyewe mnakumbuka baada tu ya P Diddy kukamatwa, makampuni makubwa, ma CEO wa makampuni makubwa walijiuzuru. Yaani kwenye hizo nafasi walijiuzuru. Hao watu si walikuwa huko ni mameneja wengine ni huko, walijiuzuru kwenye hizo nafasi. Ina maana P Diddy alikuwa anafanya kazi na wao, lakini kwa sababu wao ni wa jamii yao, sio wa jamii yetu hii ya ngozi hii ya kwetu, wao wako salama, lakini P Diddy hana usalama pale alipo. Shida tu ni kwa sababu huyu ni mtu wa jamii hii ya Kiafrika. Ndio tatizo lililoko hapo. Kwa sababu hawawezi wakakuruhusu we ukawa maarufu, ukaenda, ukaenda, mwisho wa siku eti ukaendelea mpaka ukaja ukafa, unakufa ukiwa tajiri. Ni ngumu mno. Na siku zote tumekuwa tukiwaambia wale wa Marekani weusi, nyinyi huko sio kwenu. Kwenu nyinyi ni Afrika, njoni Afrika. Mkipata pesa huko, njoni muwekeze nyumbani. Huku nyumbani ndio mambo, kila kitu kinakaa vizuri. Hawataki kuelewa. Na ninukuu usemi mmoja wa bwana mmoja, alikuwa na bwana mmoja anaitwa Rotimi. Rotimi huyu amemuoa dada yetu hapa Vanessa.
Na mnakumbuka aliwahi kuongea akasema kuwa Afrika wewe ukiwa na mali, wewe yani wewe una mali, mali ile ni ya kwako. Lakini akasema huku Marekani unaishi na wasiwasi kwa sababu unaweza ukalala tajiri, asubuhi ukaamka masikini, umefilisiwa kila kitu. Ndio mambo yanayoendelea kwa kina P Diddy. Mtu aliyekuwa anaishi maisha ile high expensive life, mtu aliyekuwa amezungukwa na mabodyguard anaowalipa yeye, anakula anachokitaka yeye, anamuita mtu anayemtaka yeye, leo hii ameenda kwenye gereza ambalo ni gereza hatari ambalo wamepelekwa watu ambao ni notorious. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mtu wa ngozi yenu, sio wa ngozi yao kule. Kwa sababu angekuwa ni mtu wa ngozi yao, matokeo yake wasingemfanyia hivyo. Tumeona haya mambo ndugu zanguni. Ndio uangalie wote wakina R. Kelly, angalia kipindi kile wakina Michael Jackson, angalia namna wanavyofanya. Sasa hawa weusi wenzetu tukiwaambia jamani, njooni Afrika, huku ndio kwenu mjenge, na wao wanajiona na wao ni wakule. Yaani ndio shida hiyo tena. Maana nakumbuka kuna bwana mmoja huyu mwana masumbwi, Floyd Mayweather. Floyd Mayweather aliwahi kuhojiwa na ana mahela mengi, akahojiwa hizi fedha unaisaidiaje Afrika? Na akauliza swali, kwani Afrika ina mchango gani katika mafanikio yangu mimi? Hizi kauli hizi, mwisho wa siku sasa kianza kukamatwa ndo wanaanza kusema, oh, ningejua ningewekeza Afrika na ningehama kabisa niende nikaishi Afrika. Akon sio mjinga. Akon amenunua ardhi Uganda, Akon na maeneo mengine huko Afrika. Amewekeza Afrika kwa sababu mwisho wa siku anajua Afrika ndio kwetu huku. Sisi huku tuliletwa tu, lakini Afrika ndio kwetu. Kadhalika Stevie Wonder, unaambiwa amepata uraia sasa wa Ghana. Manake ana uraia pacha, na uraia wa Marekani na uraia wa Ghana. Manake Marekani likitokea inabidi atoke Marekani aende kwao huko Ghana, kwa sababu ndiko amepata uraia huu wa nini wa Ghana. Sasa hawa tukiwaambia hawataki. Ndio maana nikawa namsikiliza nani Babu Tale anachokiongea, anasema kuwa wamefika pale kwa P Diddy, P Diddy anafanyiwa massage pale studio na kuna mtu pale anaimba, maana kama anataka kumsaini kwenye hiyo lebo, kuna mtu anamfanyia massage alafu linaongea kwa dharau dharau, unasema huko Afrika mna magorofa au ni jangwa tu? Imagine, lakini hakujua kuwa haya yangekuja kutokea. Lakini all in all, tunawakumbusha Waafrika mlioko huko nje, diasporas, kumbukeni huku ndio kwenu, huku ndio nyumbani. Kama mnatakiwa, kuna jambo mnatakiwa kuliongelea vizuri, ni kuongelea Afrika vizuri, kwa sababu huku ndio nyumbani kwenu. Huko mmeenda ni kwa watu, huko mlichukuliwa mkapelekwa utumwani huko, lakini huku Afrika ndio nyumbani kwenu. Huku ndio mnaweza mkaishi maisha mazuri kuliko huko ambako nyinyi sasa mmeenda huko. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niseme hivyo, na nimeona hili nije nilichambue zaidi, kwa sababu kumbuke haya yote ambayo huyo P Diddy alikuwa anayafanya, kulikuwa na watu wa ile jamii ya watu weupe ilikuwepo na yenyewe, lakini wako wapi wao kuweza kushtakiwa? Wale watu wa karibu yake ambao walikuwa ni watu weupe wako wapi kuweza kushtakiwa na wao? Ni kwa sababu huyu ni wa ngozi hii ya kwetu. Asanteni sana, ninawashukuru wanaukuu wa Mwafrika.